Hii mechi kwako ilikuwaje baada ya kutanguliwa bao la kwanza Gibril Sillah, na anasema Gibril Sillah anafurahi sana kufunga hizi timu mbili kubwa Tanzania, Simba na Yanga, ilikuwa ni ndoto yake.
Tunampongeza kwa kutimiza ndoto yake. Kwetu si matokeo mazuri hata kidogo, na si aina ya matokeo ambayo tulikuwa tunataraji kuyapata ama aina ya matokeo ambayo tulitaka kuyapata. Tuliingia katika mchezo huu tukihitaji ushindi, only ushindi, kwa sababu kwa aina ya ushindani wa ligi uliopo hivi sasa, kitu pekee ambacho kinaweza kutunusuru ni ushindi katika kila mchezo. Tulifanya maandalizi yote ya kupata ushindi katika mchezo wa leo, lakini bahati mbaya mpinzani wetu na yeye alikuja na mpango kazi mzuri na hatimaye akafanikiwa kutuzuia na amepata sare. Kwake yeye ni matokeo mazuri kwa sababu amemtibulia Simba, na sisi kwetu ni matokeo mabaya kwa sababu pointi moja haitupeleki kule ambako tunahitaji zaidi ya kuturudisha nyuma. Lakini yote kwa yote, hatuna budi kwanza kuwapongeza Azam FC kwa kuonesha mchezo mzuri, lakini vile vile tunawapongeza wachezaji wetu na wenyewe kwa kufanya kila kinachowezekana, na lakini hatimaye mambo yakawa magumu, tumeweza kupoteza mchezo wa leo. Tumepoteza. Sisi sare kwetu ni kupoteza, kwa sababu kwa aina ya msimamo ulivyo na ushindani ulivyo haupaswi kupoteza alama yeyote ile. Kwa hiyo leo tumepoteza, hatuna budi kupokea hilo. Sasa baada ya kupoteza, nini kinafuata? Hiki ndiyo kitu muhimu zaidi. Kwanza lazima tukubaliane ya kwamba kila mwanasimba kaumia na matokeo haya. Ni aina ya matokeo ambayo yanaumiza na yanakera kweli kweli, lakini tutafanyaje? Tumecheza na mpinzani mzuri, mpinzani bora ambaye ameweza kunufaika na makosa yetu na amefanikiwa kuondoka na alama moja. Tumepoteza. Kilichobaki sasa kwa upande wetu kama wanasimba ni kunyanyuka na kusonga mbele. Tumecheza michezo 20 mpaka muda huu, tumebakisha michezo 10. Hii michezo 10 ndiyo michezo yenye thamani kubwa kwa upande wetu, kuhakikisha michezo yote 10 tunaondoka na alama 30. Tukifanikiwa hivyo, maana yake mnyama anakuwa bingwa. Sasa madhali bado tunayo nafasi ya pili na ya tatu ya kupigania ubingwa wetu, basi hatuna budi kuadapti kwa haraka option ambayo iko mbele yetu, twende tukapigania ubingwa. Kuanza kuijadili mechi dhidi ya Azam, kuangalia tulikosea wapi, nani katukosesha, nani katufungisha, haitotusaidia kwa sababu mbele yetu tuna pointi 30 ambazo tukifanikiwa kuzichukua zote, mnyama anatimiza malengo yake ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, wala wasikae kinyonge, ituume sare ya leo, lakini wala tusikae kinyonge, tunyanyuke sasa, tuanze maandalizi ya kukusanya alama 30 katika michezo iliyobaki. Na inawezekana kwa aina ya timu tuliyokuwa nao, inawezekana kwa ubora tuliokuwa nao. Leo tumeteleza, lakini we still have a chance ya kufanya vizuri katika michezo iliyopo mbele yetu. Na uzuri ni kwamba katika michezo ambayo iko mbele yetu, iko mchezo ambao tukipata alama 3 inakwenda kutengeneza gap baina sisi na mpinzani wetu katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo we still have a chance, twende tukaifukuzie hiyo nafasi sasa.
Umesema na mpinzani wenu ukimtaja ni mmoja au unaona kuna mpinzani wenu kwenye mbio za ubingwa zaidi ya mmoja?
Sidhani hawa wengine wanajikongoja. Vita, kuna vita ya ubingwa ambayo kila nikitazama ni timu mbili, alafu kuna vita ya nafasi ya pili ambayo hii vita nafasi ya tatu ya nne ambayo hii vita ina timu tatu ambayo ni Azam, Tabora pamoja na Singida. Hawa wana vita yao ya kupigania nafasi mbili za juu. Alafu kuna hawa wengine sijui na wenyewe wanapigania nini, ili mradi tu wapo katika ligi. Kwa hiyo ukiangalia vita ya ubingwa sidhani kama kuna timu tatu nyingine ambayo inaweza kaongezeka. Kwa sisi na mpinzani wetu ndio ambao tupo kwenye mbio za ubingwa, na nafasi bado tunayo kwa sababu tuna michezo 10 ambayo hiyo 10 mojawapo ni mchezo dhidi ya mpinzani wetu wa karibu kwenye mbio za ubingwa. Tukifanikiwa kuchukua zote 30, mnyama na kuwa bingwa.
Urahisi unatokana wapi baada ya wewe kusema kwamba kuna pointi 30 kwenye mechi 10?
Hauna urahisi.
Ugumu upo, usitegemee kwenye mechi kama hizi za kimaamuzi, kwa sababu kwenye mechi hizi za kimaamuzi kuna wengine hawa wanapigania nafasi ya pili, wengine wanapigania nafasi ya tatu, wengine wanapigania nafasi ya nne, wengine wanapigania kutoshuka daraja.
Unaenda kucheza na fourth ya fourth.
Kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo kwenye hizo pointi 30 ambazo zimesalia, zote ni pointi za machozi, jasho na damu. Hazitakuwa rahisi hata kidogo, lakini tukichanga vizuri karata zetu, na ndio maana hapa nawaambia wana Simba kwamba wala hatuna sababu ya kuanza kuulizana imetokea nini, imekuwaje hii leo. Tuichukue sare ya leo, tujikung'ute, tuelekee katika mechi inayofuata, twende tukakusanya alama tatu kama ambavyo tumekusanya alama tatu katika michezo mingi iliyopita.
Utofauti wa pointi moja dhidi ya mtani ambaye unaona ni mpinzani wako kwenye mbio za ubingwa, hii inaleta pressure kwenye timu kwa namna gani?
Ya, kila mtu ana pressure, no one is comfortable. Kila mtu ana pressure na anapambania ubingwa. Kwa hiyo tofauti ya pointi leo moja, kesho mbili, kesho mmefungana, ni vitu ambavyo vinaongeza pressure kwa kila timu, lakini vinaongeza utamu wa ligi yenyewe.
Kwa namna gani hii sare pengine imewatengenezea pressure kwenye mchezo wa dabi ambao ndio unaamini utaamua nani anakwenda kusimama pale juu?
Sare imetutengenezea vitu vyote, imetutengenezea pressure na imetuongezea umakini vile vile. Umakini kwa maana ya kwamba mchezo huu wa leo tunautumia kama subject plan ya kujiandaa kuelekea katika michezo mingine. Na mara nyingi mchezo ambao tunafanya vibaya huwa tunautumia kama reference ya kuangalia tumekosea wapi katika mchezo huu na tujipangaje katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo pressure ipo, lakini kubwa tunachukua upande wa faida wa kwenda kujitathmini tunakosea wapi ili mechi zinazokuja tusidondoshe alama.
Ahmed, wanazungumza kwamba leo